Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu yaendelea na ziara kata kwa kata. Ziara imejikita katika kutoa elimu na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Chama hiki kimeonyesha mafanikio makubwa, hatimaye kila mmoja anajitambua. Upande wa elimu tumejenga shule za kisasa, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Leo Februari 27 mwaka 2024, wakiwa katika kata ya Ayamami, katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Grace Christian Haule amesema kila mwana CCM ana jukumu la kuanza kujipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Sisi hatuhitaji kupiga maneno ya kisiasa kisiasa, tunaleta kwenu utaratibu na misingi imara ya ujenzi wa Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye hatua ya uchaguzi. 24 ni mwaka wa uchaguzi. Ni jukumu la wana CCM kuanza kujipanga na ni kwa jinsi gani tunaenda kwenye uchaguzi, na ifikapo wakati wa uchaguzi CCM iende ishinde kwa kishindo. Nia tunayo na sababu tunayo, na hatuna sababu ya sisi kuwa na hofu, kwa sababu tumejipanga. Tuliyoyaahidi yametekelezeka chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakati huo huo, katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Grace Christian Haule amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuleta fedha za maendeleo katika wilaya ya Mbulu. Vile vile amewataka wananchi na wana CCM kutembea kifua mbele kwa kujivunia amani iliyopo pamoja na mafanikio makubwa yanayoonekana. Hatimaye sasa shule zimejengwa na hospitali za kisasa zinaonekana.
Tuliyoyaahidi yametekelezeka chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuliahidi elimu, tuliahidi maji, tuliahidi miundombinu, tuliahidi afya kwa asilimia 85 kuelekea 90 yametekelezeka. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Tamba CCM, tamba. Tamba wanawake wa CCM, tamba. Tamba wazee wa CCM, tamba. Tamba vijana wa CCM, tamba. Nani kama Samia? Tumefanya.
Lakini pia amewaambia wananchi kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama ufugaji wa kuku ili kujiingizia kipato katika familia.
Lakini kinachosikitisha, unaenda nyumbani kwa mwana CCM pale anapoishi hata kuku yule mmoja hayupo. Kumbe ukafuga kuku mmoja kwa mwaka anataga mara tano, na kuku mtago mmoja mayai 15. Kuku mmoja hapa Yamami tunauza kwa shilingi ngapi? Sitaki 20,000, nataka 10,000. 50 mara 10,000 ambayo unaenda kumuuza kuku wako sokoni shilingi ngapi? 500,000. Ukipata hiyo 500,000 una uwezo wa kwenda kukata ile bima ya afya ambayo inaitwa CHF inayotibiwa kwa watu sita, mama, baba na watoto wangapi? Ukijisikia mafua yanaasha, hospitali. Tumbo likiuma kidogo, hospitali. Matembele haikuiva vizuri, tumbo likanguruma, hospitali. Kwa sababu gani? Umeshajiwekea kinga ya kuwa na kadi ya bima ya afya.
Aidha, katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Grace Christian Haule ameendelea kusema Chama cha Mapinduzi kitahakikisha wanufaika wakubwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii ni makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Mara baada ya mipango yetu kukaa vizuri, tutahakikisha wanufaika wakubwa na ule mfuko ni kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Tumejipanga, na katika kujipanga tunakwenda kuyatekeleza haya. Nami niwaahidi kama katibu wenu wa Chama cha Mapinduzi, nitaenda kukaa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbulu mji kujipanga vizuri, na yamkini katika mambo yote tutakayopanga, wanufaika wakubwa na mfuko wa maendeleo ya wananchi wa Tanzania ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Yamami.
Nyinyi mtakuwa nambari 1.
Vile vile katika ziara hiyo ya sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, wakiwa katika kata ya Ayamami, wameendelea kupokea wanachama wapya na kuwakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi.
Nimerudi nyumbani. Sawa, sintarudia. Sasa hivi naitumikia Chama cha Mapinduzi. Naipenda kwa sababu ya rais wetu anafanya kazi vizuri. Sasa hivi ukienda hospitali ya wilaya, mimi juzi nilikuwa nimeenda, nilikuwa nakohoa, kuingia tu getini kikohozi kikaisha pale pale.
Na nitaitendea kazi na kiapo nilichokula hapa nitaifanyia kazi, na pale ninapokosea kuna viongozi wangu watanirekebisha, pale mimi ninapokosea watanirekebisha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki wote.
Akizungumza katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu ndugu Grace Christian Haule amesema tumewapokea na tunaahidi kuwalea.
Tanzania tunaona kwa macho yetu, wapinzani wanaona kwa macho yao, na hatimaye leo wameamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Nasi kupitia mkutano huu wa Secretariat wilaya ya Mbulu tumewapokea kwa mikono miwili. Tuko tayari kuwakumbatia, tuko tayari kuwapa maelekezo na miongozo ndani ya chama chetu, maana hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, endelea kufuatilia Come TV Tanzania matukio.